Ushauri ambao Diva pamoja na mganga wake wanapatiwa kutoka kwa mashabiki zao ni kuachana na suala la ushauri wa mapenzi, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba hawa wawili wanaenda kuwapotosha watu kutokana na kile ambacho wao wenyewe wanakipitia kwenye mahusiano yao. Kama hujui basi nikujuze tu kwamba huyu Sheikh Abdulrazak yeye ni mshauri wa mapenzi, lakini Diva kama unavyoona ni mtangazaji wa kipindi cha mapenzi, mshauri wa mapenzi na ndoa. Sasa ikiwa wao ndoa yao ina mifarakano na migongano mingi kama ambayo wako nayo, je, ni nini ambacho kinaenda kutokea wanapowashauri watu? Wao wana utaalamu kiasi gani? Wao wana experience gani? So hii ikawa imeleta maswali mengi sana kwa watu na kusema kwamba waache kufanya hiyo kitu kwa sababu itakuwa ni kama utapeli. Sheikh Abdulrazak amemention hii kazi ya ushauri wa ndoa kama kazi yake ambayo ameweka pia mpaka kwenye biography kwamba yeye ni professional, anafanya hivi vitu by professional, sio tu amekurupuka from nowhere huko. Lakini pia amesema kwamba anafanya visomo na vitu vingine vinavyohusiana na mahusiano, anafanya counseling za ndoa na vitu kama hivyo. Lakini kama yeye anafanya hivyo vitu, maswali ya mashabiki wao ni haya hapa: kwa nini ndoa yake inashindwa kuwa stable? Ukiachana na ndoa yake hii ya sasa hivi, kwa nini ndoa zake zilizopita zote zimemshinda na ameweza kuachana na hawa wanawake wake ambao alikuwa nao, na sasa hivi tunaona anajaribu kurudi kwa mke wake wa kwanza, huyu watatu amemshindwa. Kwa nini kama yeye ni mshauri wa ndoa asijishauri yeye mwenyewe? Ama ndo tunarudi katika ile dhana kwamba daktari hajigangi, mganga hajigangi. Kwa hiyo watu wametoa ushauri kwamba hebu hawa vijana waangalie kazi nyingine ama namna nyingine ya kuweza kujipatia kipato badala ya kufanya vitu ambavyo pengine wao wenyewe hawana experience navyo, kwa sababu ili mtu aweze kuwa mshauri wa ndoa lazima nawe pia uwe una experience ya ndoa, tena sio experience mbaya, lazima uwe na experience nzuri. Kwa mfano tukiangalia kuna mama yetu huyu anaitwa Auntie Sadaka, yeye ana ndoa yake ambayo imedumu takriban zaidi ya miaka 20 na ni mtu wa saikolojia, mshauri wa ndoa. Tena saikolojia hii amesomea, ni by professional, na mpaka sasa hivi anaposhauri ndoa watu wanakuwa wanamuelewa, kwa sababu kwanza ni mtu mzima, amekaa kwenye ndoa muda mrefu. Lakini pia wapo kina Chris Mauki, ndoa zao mpaka leo zinaonekana ziko vizuri. Of course hakukosekani migogoro kwenye ndoa, lakini huwezi kukuta Chris Mauki na Mariam Mauki wakigombana hadharani kama ambavyo Diva na mume wake wamefanya. So hii inawaondolea ile professional yao ambayo wao wenyewe wameweza kui-include kwenye biography zao ama CV zao. Kwa hivyo ndio maana watu wameona hapa hapana, ni kama tunapigwa na kitu kizito kichwani. Haiwezekani umshauri mtu kuhusiana na ndoa wakati wewe ya kwako imefeli. Ni sawa unampa mtu ushauri wa biashara wakati wewe mwenyewe biashara yako ni mbaya, inaenda vibaya, na alafu unamshauri mtu, ina maana yule mtu ushauri utakaompa ni ule ambao wewe uliufuata, na kama ulifuata ushauri mbaya, that means utampatia huyo huyo mtu ushauri mbaya, mwisho wa siku ataenda kuangukia pua. Na ndio hiki ambacho watu hawataki kukiona kutoka kwa Diva pamoja na mganga wake huyu ambaye kwa sasa hivi inasemekana ndoa yao iko chali, bado tu kuweka official chali, lakini mpaka sasa hivi hali ni mbaya, hali ni ya tetemeko la ardhi katika ndoa ya Diva. So it is what it is. Mimi sina la ziada. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.